My answer is yes, sir. Yes, sir. Whatever you say, dependable God. Oh, Gigi, have your way, have your way. My champion defender, my hope is in you, sir. Yes, sir. Oh, the King of glory, my answer is yes, sir. Yes, sir. Forever the same, unchangeable.
Yes, sir.
Oh God.
Yes, yes,
Oh, Gigi, have your way.
Yes, sir. Yes,
Oh, my champion defender, my hope is in you, sir.
Yes, sir. Yes.
Eh.
I'm tired of doing me. Me cannot save me. I'm tired of hustling and struggling in the midst of your plenty. Oh.
So here I am in total surrender. Use my life like one of your many wonders, Lord.
Make me a sign to my generation. Make my life a story of your glory. The King of glory, my answer is yes, sir.
Yes,
Hi, whatever you say, dependable God. Oh, oh, have your way.
yes, Yes, sir. Yes, sir.
My champion defender, my hope is in you, sir.
Yes,
Hi, the King of glory, my answer is yes.
Sir. Yes, sir.
Whatever you say, dependable God.
Sir. Yes.
Oh, have your way.
Yes, sir.
My champion
Uko tayari kwenda na mtu huyo? Walikaa naye wakamuhoji maswali. Je, uko tayari kwenda na mtu huyo? Wazazi wa Rebeka walimuhoji mwanawe, wakitaka kujua kama moyo wake umeridhia. Wazazi wa Rebeka walimuhoji mwanawe, wakitaka kujua kama moyo wake umeridhia. Rebeka kawaambia, msinikawilishe, mradi Bwana amefanikisha njia yangu. Rebeka kawaambia, msinikawilishe, mradi Bwana amefanikisha njia yangu. Nipeni ruhusa niende kwa Bwana wangu, nipeni ruhusa niende kwa Bwana wangu. Rebeka kawaambia, msinikawilishe, mradi Bwana amefanikisha njia yangu. Rebeka kawaambia, msinikawilishe, mradi Bwana amefanikisha njia yangu. Nipeni ruhusa niende kwa Bwana wangu, nipeni ruhusa niende kwa Bwana wangu. Tunatarajia ukatuwakilishe vyema. Kanisa linakutuma nenda, wazazi wanakutuma nenda, kanisa linakutuma nenda, wazazi wanakutuma nenda, usije waangusha kwa matarajio yao, usije waangusha kwa matarajio yao. Kanisa linakutuma nenda, wazazi wanakutuma nenda, kanisa linakutuma nenda, wazazi wanakutuma nenda, usije waangusha kwa matarajio yao, usije waangusha kwa matarajio yao. Kachambue yote unayosikia, kachuje yote ya kuambiwa. Kachambue yote unayosikia, kachuje yote ya kuambiwa maneno. Kachambue yote unayosikia, kachuje yote ya kuambiwa. Kachambue yote unayosikia, kachuje yote ya kuambiwa maneno. Mambo ya wengi yatakuchanganya wewe.
Na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi tunapoenda kusikia neno kwa ajili ya ibada hii ya kumwaga bibi harusi mtarajiwa mpendwa wetu Sophia Shukrani Mbwilo. Mfalme Sulemani katika kitabu cha Mithali ule mlango wa 14 mstari moja wa kwanza unasema, kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Amen. Tukae. Tunakushukuru Mungu wetu, Mungu unayetupa hekima, Mungu unayetupa siku.
Na Mungu unayetujalia maisha hapa duniani, na kwamba leo tumekusanyika mchana wa leo ambapo mwanao uliyemuumba kwa mfano wako Sophia, Mungu kama kanisa, kama jamii, kama familia, leo tumepata nafasi ya kumwaga anapojiandaa kwenda kuanza maisha yake kama mama wa familia na mume wake mtarajiwa Simon Makoye. Bwana Yesu, katupe neno la hekima na hasa ukimfundisha mtoto wako katika Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata sauti kitoka kama memeza mfupa haitatusaidia, kwa sababu leo ni siku maalum ya Sophia ambaye ameheshimisha familia, kanisa na jamii inayomzunguka. Na ndio maana mchana wa leo si kawaida tuwepo hapa siku ya Ijumaa kama ya leo. Hata vijana kufanya mazoezi ni jioni na kwa ndio zinakuja, lakini leo ni maalum kwa sababu Sophia ametufanya leo tuwepo kwa ajili ya kumwaga, kumtakia baraka za Mungu huko nakokwenda katika maisha yake ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Sulemani Sophia anasema kila mwanamke aliye na hekima kuijenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu kuibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Sisi tupo hapa leo tumekuja kushuhudia jinsi unavyoagwa na unavyojiandaa kwenda kuanza maisha yako, maisha ya ndoa ambayo kwako ni mageni, ila maisha ya uchumba sio mageni, kwa sababu hata tungekuuliza kwamba umekaa miaka mingapi kwenye uchumba, jibu nalo wewe. Wazazi watajua siku Simon alipokuja kujitambulisha, lakini mlianza urafiki, mkaenda uchumba mpaka kuja kwa wazazi, hapo ndio watajua. Lakini wewe unajua ni maisha gani ambayo mliishi mpaka ukaja kuwatambulisha kwa wazazi. Kwa sisi tupo hapa kusikia neno lako na kukutakia baraka unapoenda kuanza maisha yako. Ni maombi yetu sisi kwa Mungu akakujalia hekima ili uende ukaijenge nyumba yako, wala sio kwenda kuibomoa. Kumbuka, wote ni wenye dhambi na wote mna madhaifu na wote mna mapungufu. Huolewi na malaika, unaolewa na mwanadamu. Sifahamu kabila lake, wewe ndio unafahamu kabila lake, na wao una utamaduni wao na wewe una utamaduni wa kwenu. Kwa mnapoanza kuishi pamoja, ni lazima Mungu akakupe ni namna gani ya kuweza kumuelewa mwenzako. Kumbuka, wote mmelelewa mazingira tofauti na maisha tofauti. Kwa kama mmelelewa tofauti na maisha tofauti, basi ni Mungu akaupe neema ya kila mmoja kumtambua mwenzake. Leo nimeona watu wamevaa sare zina tofauti tofauti na magari na muziki mzuri na mkubwa, na uliniambia kwamba jioni ya saa 11 mnaenda kwenye ukumbi, huko utapata zawadi nyingi za kila namna. Lakini kumbuka, katika maisha yako yote, zawadi kubwa ambayo Mungu amekujalia ni mume Simon. Huyo ndio utakiwa kaitunze hiyo zawadi, wasio vitu vingine. Leo hapo watu wanashangilia, wanaruka ruka, watagaragara. Nikwambie Sophia, ukweli ulio wazi, hawa wamekuja kwa sababu wengine ni majirani, wengine kwa sababu ni ndugu wa mama yako na wanani au vijana wenzako, lakini si kwamba wote wamefurahi wewe uolewe na Simon. Sio wote wamefurahi. Na huko kwamba wote si kwamba wamependezwa na Simon na kuwa wewe. Kwa wewe ukae na busara ya kujenga nyumba ni ya kwako wewe, wala sio ya wale, wala sio ya kwetu sisi. Sisi hapa tutafurahi na wanasema mchungaji, hebu maliza sisi tukapige picha na tukajinafasi. Na mimi karibu namaliza mkajinafasi. Lakini kumbuka kuwa wewe ndoa ni ya kwako wewe. Nikuombe ukawe msiri katika ndoa yako na nyumba yako. Kama utaishi kwa hekima, kila mmoja atakuombea na atafurahi. Hekima ni nini? Hekima ni kupambanua lipi jema, lipi ni baya, lipi ufanye wapi na kipi ufanye wakati gani. Hiyo ndiyo hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Mfalme Sulemani, kusoma Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 3 mstari wa 9. Mungu akamwambia ombe chochote kile. Lakini Sulemani akasema, Mungu, naongoza watu wengi hawa, nipe moyo wa hekima ili niweze kufanya nini? Kuongoza hawa watu hawa. Na ndicho na sisi tunakuombea. Hekima ni kupambanua jema ni lipi au mema ni yapi, mabaya ni yapi, na kipi ukiseme na utende wakati gani na mahali gani. Ukijua mema na mabaya kwa mwenzi wako, ni wakati gani huyu mtu yuko katika mazingira gani, na niongee naye na nishauriane naye na tuseme nini wakati gani. Sio ametoka huko kichwani vimejaa panga tu vitu vingi, na wewe unampanga tu vitu vingi kwa kichwani. Basi baada ya kumpanga tu mtapanga tu na wenyewe humo humo. Ndio hiyo Rais Samia alisema ukinizingua utafanya nini? Kwa hiyo ukimzingua naye atakuzingua. Matokeo yako ni nini? Ni kurudi nyumbani, utaungana na wenzako wapi? Kijiweni. Kumbe ushapata bahati na nafasi ya nini? Ya zawadi ya kupata mume. Sina wakati wa kwanza kufanya sensa hapa. Walio wakubwa kwako ni unafahamu wakubwa kwako wangapi wameolewa na hawajaolewa. Unafikiri Sofia umekuwa mzuri sana? Una hela sana? Au unatabasamu sana? Ni neema ya Mungu. Kwa hiyo neema ambayo Mungu amekujalia, watu waitamani, wanakuonea wivu. Sisi tunakutakia hekima ya Mungu. Kaishi kwa furaha, kaishi kwa amani na huyo mume ambaye Mungu amekujalia. Lakini kabla ya mwisho niseme hivi, pale tunapoishi, katafute ni mama gani mwenye busara ndio kaanza kujifunza maisha ya ndoa. Ukienda kujifunza kwa wadada walioshindwa maisha ya ndoa, mwanangu, kesho umerudi. Sema, Sofia, kwani kuna mbea hakuna watu? Hawakukuona. Kwa kaishi kwa hekima. Nimalize nikisema hivi, kuna mambo matatu ambayo siku zote sasa hivi huwa nawaambia wanandoa na hata naagana na ninyi maharusi, ambayo mara nyingi sasa yamevuruga ndoa za watu. Moja ni vikoba. Vikoba, humu watu wanaanza kuwaza vikoba, sema, mchungaji anakuza vikoba vya nini? Vikoba wakaende navyo kwa hekima. Kama utaingia kwenye vikoba, kamshirikishe Simon. Simon, kuna jambo hili na hili mnapofanya lio la kwenu, sio la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Vikoba Sofia. Kesi nyingi nakutana nazo za vikoba, mtu ameweka rehani nyumba. Mtu hajui. Nyumba yenyewe imepanga, mtu ameweka rehani nyumba. Kwa hiyo vikoba mwanangu, kawe makini sana na vikoba. Vikoba wengi vimewatoa pale mtakapoishi navyo kwa hekima. Lakini jambo lingine ni makundi. Wewe mke wa mtu unaweka makundi, hayatakusaidia. Nini mtapiga story huko, umesahau na muda kwamba huu ni muda wa huko nyumbani. Mimi na mke wangu tumeshazoea tangu tumeoana mpaka Jumapili ya tarehe 20 mwezi wa 7 ndio tulikuwa tunatimiza miaka 29 ya ndoa yetu. Lakini tukichelewa sana sisi kula, labda ni saa 2:30 ndio tunajishangaa tumechelewa hapo. Kwa kafahamu muda huo. Sasa umefika muda, mume wako amezoea kula saa 1, wewe unakuja kuwasha moto, unaanza kuwasha mkaa saa 3. Hapo unajitakia makofi ya kawaida tu. Kwa sababu nini? Ndio hicho. Kwa nini? Makundi. Na jambo la mwisho, simu. Wewe mama, mtoto wa watu, uko busy tunasema anagonga tu juu ni nani uko wewe ni simu. Simu itakusaidia, itavuruga ndoa yako. Na wakati mwingine zinaweza kaingia message za ajabu sana. Unafikiri ni wewe, kumbe watu wanataka kuwachonganisha. Kwa simu ni nzuri, lakini kawe makini nazo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hiyo anasema mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake, bali mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa sababu nini? Ya kutokuishi kwa hekima na busara. Tunakutakia ukawe mke mwema, na tena mke wa Kiafrika, sio mke wa kizungu. Wazungu wana maisha ya kwao. Baba atapika huko, atafanya nini, atafanya nini, lakini sisi ni mpaka mmeelewana kwamba utapika, hata kuchochea moto tu huwezi.
Hata kama nimebandika maharage hapo niongezee maji, unaona shida sisi wa Afrika. Lakini mzungu ni kitu cha kawaida, atafanya shughuli zote. Lakini na tena sisi wa Kiafrika, na tena huko weusi, mama ndio anatunza nyumba, mama ndio analea familia. Kwa sababu na wewe hiyo si hekima mwanangu. Kwa ukawe mama wa Kiafrika, kaishi maisha yatakayompendeza Mungu pamoja na wanadamu. Lakini kakumbuke kwamba neno asante ni dogo sana. Hata kitu kidogo sana. Neno asante ni neno dogo sana, lakini huleta nuru na furaha. Samahani linaleta upendo, amani, furaha. Pole mume wangu ni neno la faraja, ni tiba, hutia nguvu na huondoa uchovu, hupunguza maumivu. Mtu akisikia neno pole, anafarijika. Mungu akakujalia hekima. Hata nikisema mpaka kesho, hapo nawaza picha kuweza kuwasaidia. Niishie tu hivi kwamba Mungu akakujalia maisha yaliyo mema, ya furaha, baraka na upendo kwa huyo Mungu amekujalia mume mtarajiwa. Bwana Yesu, tunakushukuru kwamba neema yako Kristo atutosha katika maisha yetu. Kamjalie mwana wako kuishi kwa furaha, amani na upendo. Sisi Mungu tunamtakia baraka ili akaishi kwa furaha na amani huko aendako. Amen. Niombe vijana wimbo wenu wa pili, mnapotoa sadaka utaanza Sofia, na ndipo sisi sote tutapoungana na wewe kwa ajili ya kumshukuru Mungu kumaliza ibada mwema.
Ndoa ni jambo jema lililoamuliwa na Baba. Ndoa ni jambo jema lililoamuliwa na Baba. Ndoa ni mpango kamili wa Baba. Ndoa ni jambo jema lililoamuliwa na Baba. Nenda kaishi salama, nenda, nenda kwenye maisha mapya ya ndoa, nenda, nenda, nenda kaishi salama, nenda, nenda kwenye maisha mapya ya ndoa, nenda. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi. Oh, ah. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi. Oh, ah. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi. Oh, ah. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi. Oh, ah. Mwanamke mwenye hekima huijenga ndoa yake mwenyewe, bali yule mpumbavu huibomoa yeye mwenyewe. Mwanamke mwenye hekima huijenga ndoa yake mwenyewe, bali yule mpumbavu huibomoa yeye mwenyewe. Mwanamke mwenye hekima huijenga ndoa yake mwenyewe, bali yule mpumbavu huibomoa yeye mwenyewe. Mwanamke Hekima huijenga ndoa yake mwenyewe, bali yule mpumbavu huibomoa yeye mwenyewe.
Imarisha mioyo yao ili kila wakati wazidi kila mmoja wao kuwa na imani na mwenzi wake. Wakupendeze wewe Mungu katika yote, na waweze kufikia muda wa kuungana katika ndoa. E Baba wa mbinguni, uwajalie Roho Mtakatifu wako hao wanakusudia kuoana, ili siku zote wawe na furaha ya upendo wako mkuu, na wadumu katika upendo huo mpaka mwisho wa maisha yao yote. Bwana Yesu, tunaombea neema na baraka zitokazo kwako siku zote, kutumaini kuisha wewe, katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usiutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Sofia Shukrani Mbwilo, tunakutakia baraka za Mungu huko unakoenda katika maisha yako ya ndoa pamoja na mume wako mtarajiwa Simon Makoi. Mungu alianza upendo katika maisha yenu, akakamisha siku zote, mkaendelee kuishi na kumtegemea, kufanyike msaada na mama wa baraka siku zote za maisha yenu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Salamu wangu Atana mawazo yangu ndiyo. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo tunakusihi upokee matoleo ya watu wako katika upendo ya tume, yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na pote duniani. Kwa Yesu Kristo mwanako na Bwana wetu. Amen. Bwana bariki na kulinda. Bwana kuangazie uso wake na ufadhili, na Bwana kuinulia uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yoyote uyatengeneze Yesu, uniongoze popote nitakapo kuwa leo. Hasa kuungana nami kwa ajili ya ibada ya kumwaga Sofia. Hata msingekuwepo, lakini bado mimi ningefanya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana alipofika Sofia tukaanza ibada, tukumsubiri mtu, kwani ibada inamhusu yeye. Si alifanya ya kwake na yeye au atasubiri ya kwake? Lakini yeye ilikuwa Sofia. Mungu abariki sana. Lakini niwashukuru sana kamati ya maandalizi. Kamati zote zingekuwa hivi tungefika mbali. Mmekuja kwa wakati ule ule tuliokubaliana. Kwa sababu Sofia alipokuja, hey, ibada nataka saa ngapi Sofia? Ni uhuru wako, chagua muda wako. Akasema mchungaji, mimi nataka saa 4.
Sema safi sana Sofia, na kuongezea masaa mawili uje saa 6. Nilijua kwa utanidanganya huko. Huko kwenye masaa 6 huko, huko hatuwezi kudanganyana. Na kweli amefika saa 4 kamili. Jumatano nilikuwa mahali fulani kwa ibada ya ndoa. Saa ngapi ibada ya ndoa mchungaji? Yeye mchungaji mwenzangu leseni yake ya kufungisha ndoa imekwisha. Kwa hiyo kwenye hatua za kurenew. Mchungaji saa 6. Na nikawa mwaminifu kweli. Saa 6 kasoro 20. Ili atakuanza kuandika kicheti na nini. Imeanza saa 8:30. Ningekuwa nyumbani kwangu. Nisema ibada tumeshamaliza kwa sababu sema saa 6, hii saa 8. Basi ibada imefungwa saa 6. Hii saa 8 haipo. Lakini kwa ugenini basi kabidi kwanza kulala usingizi humo mpaka waje wale. Lakini ninyi mmeenda kwa muda, na ndio maana mimi sitaki kuwachelewesha, mwende huko mkapige picha. Niseme mchungaji, jua lilikuwa kali zimeungua. Ni muda wa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna neno kabla hatujatoka kamati, karibu. Kama kutakuwa na neno, sio kuwachelewesha.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru baba mchungaji. Hongera Sofia. Tuna kidogo kama shukrani mbele za Mungu. Naomba kuwasilisha.
Hata kama tujajua wameweka nini, lakini wameheshimu kanisa na kuweka alama iwe sadaka ya kumbuka siku zote, ikiwa maombi kwa Sofia. Mungu awabariki sana. Mwakasema mchungaji hakuna neno lolote. Nini hela yote imeishia kwenye mafuta kuzunguka huko. Lakini kwa kukumbuka hili, Mungu awabariki sana. Vijana, naomba basi mtutoe. Tukifika pale mlangoni wataendelea na sherehe ya kwao.
Amefanya Mungu. Nina jambo, minatamani niseme. Jamani, nina jambo, minatamani niseme.
Umenifunika na neema yako, tena umenifadhili mimi, umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba umenibariki.
Umenihurumia mimi, umenikumbuka mimi, umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba umenibariki. Amefanya Mungu.
Yusa Karuru, Karuru.
Jamani, jipigieni makofi na vigelegele kwa kuchangamka sana.
Wakati huo nakwenda kuwaleta wapi striker, wapi Messi studio on the stage. Mangaveta hoye! Nimetambua uwepo wenu. Wapigieni vigelegele vingi tafadhali. Naomba nawaleta msafara mzima wa binti yetu pamoja na wapambe wake. Studio niletee binti huyo. Cheza. Wacha we. Jiachie mdogo mdogo. Watumishi wa Mungu vigelegele ni wazazi wako, washukuru, shika tu mkono. Tukio lako. Binti yetu siketi. Asante. Naomba asalimie watu na kuwashukuru kwa kuwapungia mikono mingi yote na kuwachomu kabisa. Naomba utubusu, tubusu. Samba tubusu, tubusu na sisi tumchumu, tuchumu. Mchumu tena, mchumu tena. Mbusu tena, mbusu tena. Wacha we. Naomba uketi. Naomba nimwletee mtumishi wa Mungu atufungulie kwa sala ibada yetu ya hapa. Karibu kwa maombi. Aliandaliwa yeyote. Ukisikia kuiwa njoo uombe. Lakini unaonyesha funguo, usihangaike, funguo ninayo hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi tuko wengi eti tunaogopa hofu. Kwa Mungu tutangaze neno, tusiogope hofu, tujipe ujasiri. Jamani, tupende kumshukuru Mungu wote, tuombe, tufumbe macho. Mungu wetu na Baba yetu, tuna kila sababu ya kukushukuru maana wewe ni mwema. Sante, ni wakati mwingine tena Bwana ambao tumejisogeza mbele za macho yako. Baba, tuko chini ya jua hapa, mfalme amani. Tazama tumekusanyika mara hapa kwa ajili ya kumwaga binti yetu Sophia. Mungu, tunahitaji wewe ndio ukatufanikisha kwenye hili jambo. Baba, tunavyoenda kuanza hii shughuli Mungu, kama ulivyoanza nasi kuanzia asubuhi hata mchana wa leo Mungu, hata jioni hata usiku, kuwa nasi, usituache. Usimuache mtoto wetu, kamzingire kwa moto wa Roho Mtakatifu. Adui kokote kwenye alitaka kuharibu hii sherehe, tumempinga kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti ulio hai. Asante hata kwa ajili ya watu waliokuja na zawadi mara hapa, bali walipochota Mungu kapate kuwazidishia. Si chochote mbele za uso wako kama familia, bali Mungu tunakushukuru wewe ndio umetuonyeshea upendo kwa ajili ya kuwakusanya hao watu. Asante, nami ninaamini katika utatu neno hili likapate kutenda kazi. Amen.
Mangaveta hoye! Wananonda vigelegele, wananonda. Shughuli tunaona tunatamba nayo. Jiachie, jiachie. Tunarudi. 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 Wakati huo naomba binti yangu tutambulishe kwa ufupi watu muhimu, watu wachache. Natamani wote kama kutambua, lakini naomba tukombe wakati. Karibu kwa utambulisho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kipekee kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Pili, napenda kuwashukuru wazazi wangu. Cha tatu, napenda kuwashukuru watu wote mlioshiriki na wazazi wangu katika siku yangu muhimu ya leo. Mungu awabariki sana. Ningependa kutambulisha, wa kwanza nimtambulishe baba yangu na mama yangu, naomba wasimame.
Wamependeza, wamependeza.
Wa pili, naomba nimtambulishe bibi yangu, simuoni, sijui amekaa wapi. Wa tatu, naomba nimtambulishe shangazi yangu mkubwa, ndo wa kwanza kwa kina baba, naomba asimame.
Utaendelea. Umemwona anti? Amesema nakaa nawe hapa hapa. Ana ulinzi mzuri. Wakati wa vikundi vya zawadi naomba tuandike kwa ubinti mwenye pinki. Vikundi vya zawadi tuandike hapo. Anapenda na utambulisho. Vikundi vya zawadi, nyosha mkono juu mwanangu. Wow. Tuandike pale basi. Karibu, endelea na utambulisho. Andika na wimbo unaotaka.
Naomba nimtambulishe babu yangu, naomba usimame. Naomba nimtambulishe babangu mkubwa, anaitwa Majuto, naomba asimame. Na nawatambulisha kwa pamoja shangazi zangu popote mlipo, mpunge mikono. Naomba kipekee nimtambulishe mamangu mkubwa Segeka, naomba usimame.
Wesagika we. Tukio tumepambana nalo mpaka tumefika hatima. Haya, vigelegele kwa mama mkubwa. Haya, tunarudi, tunarudi, tunarudi. Wakina mama hoye!
Naomba niwatambulishe mama zangu wadogo popote mlipo, mpunge mikono.
Mama zake wadogo popote mlipo punga mikono.
Baba zangu wadogo popote mlipo, mpunge mikono. Bibi zangu popote mlipo, mpunge mikono. Nilimtambulisha bibi yangu kwa muda ule ya kuwepo, naomba bibi usimame utusalimie.
Asante sana. Wakati huo wakina mama jikoni mnaomba muonane na mwenyekiti wenu pale chini. Wa mama jikoni tumuone mwenyekiti pale chini. Naomba hapa mbele turudi nyuma sasa. Vinaanza vikundi vya zawadi, turudi nyuma vikundi vya chini. Kaka yetu kwa mbali utajitamba kwa kikundi chako.
Unapenda papam pam pa, nipe pe pem pem pe. Unapenda papam pam pa, utatoa pe pem pem pe. Usipende bure bure utauponza, utauponza moyo utauponza.
Wa jamani wapigie hata vigelegele wenzako wanatoa ni hela hizo.
Unapenda meshangazi ngazi utauawa,
Mwaga Mdiani hamasa vile. Kamata studio, studio kamata. Studio kamata. Hela utoi wewe, hela anatoa mwingine, hata kumpigia mpambe atatoa nyingi. Umenuna ukalalile si yako. Hey. Hata kigegele kinakuuma. Naomba sasa tuache tusimame. Njoo na wote tambe tambe kama hivi jimwae, mwage mtoto. Uje umwage, njoo umwage. Una 500 na 1000, mshika mkono. Asante.
Tunakutakia safari njema.
Mwageni mtoto, mwageni mwana.
Kwa heri nenda salama.
Hey!
Tunakutakia safari
Uko nyuma tuje tumwage binti yetu, tumwambie kwa heri.
Kwa heri nenda salama. Walisema wazazi wa Rebeka zamani.
Watumishi wa Mungu vigelegele viko wapi? Asante Sadia. Asante. Naona mwongoza wa msafara wetu ananipa dakika chache kwa ajili ya wenda wakapige picha. Ni siku muhimu kwa binti yetu. Tutatumia muda mfupi kwa ajili ya zawadi. Naomba nianze na kutajia vikundi vitano, mjikae mkao wa kula sasa. Balozi ya Nyalingo, Balozi ya Nyalingo, Nyaulingo, Balozi ya Nyaulingo, mnajipanga. Mama Makotore, Mama Olipa, wa mama wa sokoni. Tukuandika pale, dada sogea wafuate watu. Jamani, floor manager wangu yule pale anaandika vikundi yule pale, andika pale.
Sadama, Sadama, Tamama, Tamama, Sadama, Sadama, Tamama, Tamama, walilia na kusaga meno, walilia na kusaga meno, walilia na kusaga meno, walilia na kusaga meno.
Mbeya mjini, vijana wa jiji nyie, vijana Mbeya mjini hoye! Tujipange pale mbele vijana Mbeya mjini. Mama Hilda utakuwa nyuma, Mama Stasia, mama wanatosha hawa. Mama mtajipanga. DJ Nete, vijana Mbeya mjini, Mama Hilda na Mama Anastasia. Anastasia na utakuwa njia moja. So ndio walete vijana. Ukisikia vijana wana nyimbo zao.
Hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
We vijana Mbeya mjini.
Hakuna Mungu kama wewe Lesa wa neema.
Mamas mnakuwa mbele, mamas mnakuwa mbele. Familia Mwakalasi, familia Mwakalasi, Zuhura na Rebeka wako wa Masoba, wako wa Msomba. Wako wa Msomba na je mtakuwa nyuma kabisa. Mamazi Mwembele, familia Mwakalasi, Zuhura na Rebeka wako wa Msomba. DJ ngoma moja walete watu wote. Wakina mama vigelegele, mama vipigeni.
Kujenga gorofa na una kitu acha mudomo na maringo kaka. Ethan Blumba, Afrika kabisa. Dunia tunapita
Mamazi mmependeza wanangu.
Kila kitu kitabakia.
Wanasema mwanamke hela, mwanamke noti.
Ni mchanga.
Upako wa hela, upako wa hela.
Milele ni milima. Dunia tunapita kila kitu kitabakia. Majivuno ni ya nini? Kitabaki milele.
Kama kuna la kusema nikupe mic. Tayari. Wacha wewe mama dada, tingwa tingwa.
Vurugwa. Eyo. Naomba nilete Balozi ya Lucia Mwaitege. Balozi ya Lucia Mwaitege hoye. Tunajipanga. Mama Godi utakuwa nyuma yake. Balozi ya kama Mwakalasi. Balozi ya Mwakalasi na nyinyi mtakuwa. Naomba nilete balozi hizi mbili na Mama Godi. Studio nilete hizi, baadaye nitaleta tena wengine. DJ nilete hao. Wa mama hoye!
Unapenda vitu vya che, unapenda dezo dezo, we bwana we yatakushinda.
Wacha.
Che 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 che, pombe unaomba omba, sigara hutaki kuacha, we bwana we umekuchocha. Che che che, kodi ya nyumba ulipi, maji yameshakatwa.
Wakina mama vigelegele vigelegele vingi. Wacha we. Ukitoa unarudi, ukitoa unatoka jamani. Tunarudi. Jeshi kubwa hoye! Jipigieni makofi na vigelegele, mnaweza. Hamjaniangusha. Noti zinaongea nyie mama, mko vizuri. Naomba tuache njia hapa sasa, tuache njia, kuna vikundi vinakuja. Mama kitafuno. Mama kitafunio njia moja, DJ mlete mama kitafunio. Tayari? Mama kitafunio.
Original Mr. Flavor. Bena baby, see as you fine.
Ubarikiwe mwanangu. Wewe mama kitafunio. Asante. Nyaulingo wanakuja, baadhi ya Nyaulingo walikuwa bado wanakuja Nyaulingo. Twende haraka kwa haraka twende. Hiyo balozi ya Nyaulingo. Brothers and sisters.
Tujenge, tuje, tujenge, tuje, tujenge, tuje, tujenge, tuje. Elijana Mose Jwani Mkurumba. Elijana Mose Jwani Mkurumba.
Asante. Naomba wote wifi zake Mama Sophie. Wifi zake Mama Sophie njia moja studio walete. Na balozi Mwijibe mnajipanga hapo nyuma. Balozi ya Mwijibe. Balozi ya Mwijibe.
Iwelanga mama iwelanga.
Wana Mwijibe karuru karuru.
Iwelanga mama iwelanga.
Upendo wa Yesu wanizunguka kila ninapoimba kama mawimbi. Upendo wa Yesu
Wazee wenzangu siwaoni hapo. Wakina mama mko wapi?
Asante wazazi kwa malezi yenu. Wazazi wako ni msingi wako ndugu yangu, heshimu wazazi wako ingari wako hai. Huyo mama uliye naye ona kama muujiza, amehangaika na wewe mpaka ulipofika.
Ubarikiwe mama. Weka mibaraka kwa baba hapo. Dadazi hoye! Piga kelele! Twende. Abiola we. Dada, dada. Wacha we. Heka heka imeanza. Mwanangu, omba maombi ya shukrani kwa Mungu. Tupenge kipindi uende ukumbini. Aliandalia kwa ajili ya shukrani, nitampa kipengele hicho. Karibu kwa msala, ombea tu watu maombi. Karibu.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya muda na wakati kama huu. Tunasema asante kwa ajili ya uzima na afya. Tunakushukuru kwa ajili ya rehema na neema katika siku ya leo. Nasema asante kwa ajili ya siku hii ya leo ambao umeweza kuwakusanya watu wako, wameweza kusherehekea pamoja nami. Naomba ukawabariki na kuwajazia pale walipotoa, ukatuongoze tunapoenda kutoka mahali hapa kuelekea kupiga picha, ukae pamoja nasi. Kabariki kila mmoja mmoja aliyefika mahali hapa, ni katika jina lako nikiomba na kushukuru. Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Napenda ndugu DJ na MC kwamba leo ni siku pekee kwa binti yetu ambaye tunamwaga siku hii ya leo, kwamba anakwenda kuanza maisha mapya. Sio kama kwamba maisha alikuwa hana, anayo sasa, anakwenda kuanza maisha ya kuishi kama mke. Naomba hilo tuliweke kwenye maombi ili jambo hili liweze likatimilike kikamilifu. Lakini nilete tu shukrani za dhati kabisa kwa kamati yote ya maandalizi ya tafrija hii au sherehe hii ya kumwaga binti yetu. Naamini tulianza mapema na sasa leo ndo tunahitimisha. Niwashukuru sana wana ili eneo ni Nonde, na sahau kidogo, dada yangu alikuwa anaishi eneo hili hapa. Sasa kidogo jiografia ikawa inanipa shida, lakini wana Nonde kwa kweli hakika ninyi ni taifa kubwa, na hususani kina mama, nimeona vimbwanga vyenu, na baba vile vile ndo wanaowezesha kina mama hawa, nao vile vile nawapongeza sana. Lakini kipekee niseme kwamba mjomba wangu huyu pamoja na mkewe ni watu ambao yawezekana kama sijakosea ni watu wa kujitoa. Kinyume na hapo, umma huu usingekuwepo. Upo kwa sababu hawa watu wanashiriki vizuri kwenye masuala ya kijamii na hasa wakati mwingine hata masuala ya kiserikali. Mmejitahidi, mmelea watoto hawa na hususan huyu tunayemwaga siku hii ya leo. Naamini hawakuwa wanawalea wenyewe tu, bali ninyi majirani na marafiki na wananonde wote kwa ujumla wenu mlisaidia sana mpaka kumfikisha huyu binti hapa alipofikia siku hii ya leo. Na tusisite kuendelea kumwombea ili akaendelee kuishi maisha ambayo ni mapya, lakini akaishi vizuri na jamii itakayokuwa karibu naye na jamii nzima kwa ujumla.
Oh, yeah. Nimemwona Bwana. Ah, hallelujah. Umbali huu nimefika, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu, Bwana amefanya hapa Bwana amefanya, umbali nimefika, si kwa nguvu zangu.